Lakini vijana, achana wale wachiwa, twende kwenye namna ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan amekwenda kuzungumzia namna ya kwenda kuanzisha sasa wizara ambayo itakuwa na dili na vijana moja kwa moja. Sio kama umesikia, lakini kuwaingiza vijana Ikulu ili wawe washauri wake kuhusiana na mambo ya vijana. Hii tafsiri yake ni kwamba mama anataka kuona vijana wanapiga hatua. Njaa ikiwa tumboni kwa vijana ndio inatengeneza akili mbovu. Kwa mama ameshaona hilo na anatengeneza nguvu kubwa kuhakikisha vijana wanaweza kujitegemea, wanaweza kusonga wao wenyewe. Mnaelewa vizuri? Angalia vijana waliofanya matukio, wengine walichoma moto vitu kwa kufuata mkumbo. Ndani ya maandamano ya haki, ndani yake unakutana kuna watu ni wezi, watu wengine wana chuki. Ndio maana umeona walikuwa wanaelekezana, kachome kwa fulani, kwa sababu mimi nakuchukia wewe, nasema he, hapa hapa ndo tunamchomea nyumba yake. Labda huyu ana baa na wewe una baa, watu wamefika kwenye baa ya pinzani wako, choma baa. Sijui kama unanielewa. Hiyo yote ni kufuata mkumbo. Mama ameona ni vyema awaachie warudi nyumbani. Na mimi nawaambia vijana wenzangu, mama amewaachia, mrudi mtaani, mwende mkafanye kazi. Achaneni na vitu ambavyo vinataka kutuharibia amani ya nchi yetu, vinataka kutuvurugia raha tulizonazo katika nchi yetu ya Tanzania. Naitwa Baba P, babake na Levo.